Naam, fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3, tuanzie mstari wake wa 4. 1 Samuel chapter 3 from verse 4. Biblia yangu inasema hivi, kuanzia mstari wake wa 4, kifungu kirefu kidogo, tuendelee hadi mstari wa 11. Biblia inasema kwamba ndipo Mwenyezi Mungu akamwita Samueli, naye Samueli akaitika, naam. Kisha Samueli akamwendea Eli kwa haraka, akamwambia, nimekuja, kwani umeniita? Lakini Eli akamwambia, mimi sijakuita, nenda ukalale. Samueli akarudi na kulala. Mwenyezi Mungu akamwita tena Samueli. Samueli akaamka, akamwendea Eli na kumwambia, nimekuja, kwani umeniita? Lakini Eli akamwambia, sikukuita mwanangu, kalale tena. Samueli alikuwa hamjui Mwenyezi Mungu bado, wala ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulikuwa bado haujafunuliwa kwake. Mwenyezi Mungu akamwita Samueli kwa mara ya tatu. Samueli akaamka akamwendea Eli na kumwambia, nimekuja, kwani umeniita? Ndipo Eli alipotambua kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyemwita Samueli. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, nenda ukalale, na akikuita mwambie hivi, sema, e Mwenyezi Mungu, kwani mimi mtumishi wako nasikiliza. Hivyo Samueli akarudi na kulala mahala pake. Baadaye Mwenyezi Mungu akaja na kusimama hapo akamwita, Samueli, Samueli. Akasema, sema, kwani mimi mtumishi wako nasikiliza. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, tazama, nataka kutenda jambo fulani katika Israeli ambalo kila atakayesikia atashtuka kulisikia. Utapata kuendelea pale, huo ni mstari wa 11. Unapata kuendelea pale upate kujua hadithi hii iliendelea zaidi vipi. Lakini jambo ambalo nalitambua pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba Mungu alimuita Samueli mara ya kwanza. Samueli hakujua ni Mungu anamuita, akadhani ni Eli ambaye anamuita. Lakini alipoenda pale Eli akamwambia si yeye. Mara ya pili pia, mara ya tatu, yani anarudia the same same things, the same same mistake, the same same, kutoelewa. Na ilipofanyika hivyo, napoangalia pale nikatambua jambo moja. Nikawa najiuliza kwa nini hata wakati ambapo alikuwa anaitwa na hajajua ni Mungu, anafikiria ni Eli anamuita, kwa nini Mungu angemwambia ujumbe ambaye alikuwa nao? Amwambie kwamba hivi na hivi napanga kufanya hivi. Kwa nini Mungu hakumwambia? Akasubiri mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Alipotambua kwamba, alipoambiwa enda ujibu hivi kwa sababu ni Mungu anayekuongelesha, hapo hapo ukisoma mstari wa 11, Mungu akaanza kunena pamoja naye. Unajua mpendwa msikilizaji, ujumbe wa leo ni kwamba ni hadi pale, it is until utambue kwamba sauti unayoisikia ni ya Mungu, ndipo Mungu atakaponena nawe. Ni hadi pale utakapotambua kwamba ni Mungu ambaye nimekupa huo mwito, wala si kwa akili zako ama masomo yako, ndipo Mungu atakutumia ipasavyo. Do you know, huenda uko na healing ministry ndani mwako, unaweza ukaombea watu wapone, lakini ni hadi pale utakapotambua sio shule ya theolojia uliyoiendea, bali ni Mungu aliyekusudia, ndipo atakapoanza kukutumia. Ni hadi pale, it is until. Do you know, kuna shida ambazo tutapitia ni kwa sababu hatujatambua button ya kuguza ndiposa tutoke ndani. Ni hadi pale utakapotambua hiyo button, ni hadi pale utakapotambua ni Mungu ambaye amekufikisha mbali umefika, ndipo basi utakapoondoka kwa vitu vingine. Do you know, katika taifa la Kenya ni hadi pale utakapotambua kwamba twamhitaji Mungu, hatuwezi kwa nguvu zetu, ndiposa Mungu aingilie kati katika masuala ambayo yanahusu taifa letu la Kenya. You know, kuna watu ambao, maana ulikuwa ni kama mtihani, huyu anaambiwa, hey, unajua nini? Samueli, sema yes, naam. Anatoka anakimbia, anaenda anaona Eli. Eli anamwambia, hii sijakuita. Pia anasikia Samueli, naam. You know, ni kama mtihani. Unapoanguka mtihani, of course na kazi sasa wanasema kwamba watu wote wapende waende darasa lingine, lakini kama kwa masuala ya Mungu inabakia pale pale kwamba kabla upite mtihani hautaenda to the next level. Wengi wetu tumekwama katika level moja, kisa na maana ni kwa sababu hatujapita mtihani, hatujajua ni nini haswa, hatujaelewa. Lakini ni hadi pale utakapopita mtihani. Usipopita mtihani hakuna kupelekwa tu kwa darasa lingine. Kwa masuala ya Mungu mtihani utarudia tu. No wonder. You know, no wonder tumebaki mahala pamoja kwa muda mrefu. Kisa na maana kuna mtihani hatujapita. Mtihani upi? Wa dhambi.
Kuna mtu ambaye anazungumza naye asubuhi ya leo, utapata kwamba kuna dhambi, kuna mtego fulani tu shetani anajua hii nikileta hii ni nyaunyo. Kwa hivyo kuna level haufiki, kuna pahali hauendi. Kisa na maana ni kwa sababu kuna kamtihani ya kaka moja haupiti. Anajua tu kwamba huyu hata akijifanya ameokoka, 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 nitamletea tu msichana mrembo mbele yake, kwisha ameanguka. Akivalia tu kaminisketi, basi huyu dafrau ameishia. Kwa hivyo anajua hata ujifanye unaomba unafanya nini, kuna wakati ukifika mahali anaona huyu pale amefika ni sawa, anakuletea kanakuja, unaanguka, unaenda. Ama ndugu ama dada anafika tu mahali anajua wewe weakness yako ni pesa, anakuletea kisponsor kiko na pesa, kinakuja hivi pap, umeanguka. Kinakuja hivi pap, umeanguka, hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe tu njia ya kuangusha ni sponsor, ni pesa, ni pesa. Ama la sivyo, kama si sponsor, anakuletea nini? Anakuletea ka opportunity pale kazini kakuiba. Unaiba tu. Hata wengine si kazini tu, hata kanisani unaiba tu. Na unakuja kugundua baadaye ushatumia. Unaanza kusema ai, hey, oh, oh, ah, oh. Alafu baada ya kufanya hivyo unakaa unatubu, unatulia, uko sawa. Baada ya muda kidogo pia ndio hiyo yenyewe inarudi. Mwingine labda ni masturbation. Unafika mahali yani umetulia, unaomba, uko njia zako na Mungu ziko sawa, lakini kuna kamtihani tu kanarudi pap. Lakini nikwambie hivi, kulingana na ujumbe wetu wa leo, ni hadi pale, it is until utakapofika mahali upite huo mtihani. Mwambie Mungu nisaidie, upite huo mtihani cha kabisa, kwamba ukikuja unashinda, basi utaenda kwa level nyingine, lakini la sivyo tabakia pale pale. Vita ni zile zile, hali ni ile ile, kifedha hausongi. Mtu ambaye hata mwingine nazungumza naye asubuhi ya leo, unang'ang'ana tu bado na tithing. Kutoa tithe peke yake imekuwa shida. Pesa zikiingia hivi, Tithing imekuwa ngori, vijana wanasema. Kwa hivyo imekuwa wewe ni kung'ang'ana tu na tithe, kung'ang'ana tu na tithe. Hiyo ndio shida. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, maana usipopita huo mtihani, usipopita, Wengine ni pledges. Tunatoa pledge ambazo hatutimizi. Unatoa vitu, ahadi, unatolea watu, unatolea wazazi, unatolea mke wako na mume wako, na zaidi pia unatoa mpaka kanisani. Ahadi ambayo hutimizi, unamtolea mchungaji, unatolea watu, hutimizi. It is until, ni hadi pale utakapopita huo mtihani ndipo utakaposonga katika level ya pili. Najua unaanza kujiangalia, unajua ni kipi ambacho basi wewe ni mtihani upi ambao wewe huo unaanguka. Mungu atusaidie kwamba tupite hiyo mitihani, na bila shaka mambo yatakuwa shwari. Baba, nakushukuru asubuhi ya leo, tusaidie Bwana, kwa nguvu zetu hatuwezi. Baba, ni wewe unayetuwezesha, tusaidie kwamba tukapite hii mitihani kwa jina la Yesu Kristo, maana sisi ni zaidi ya washindi. I'm more than a conqueror in Christ Jesus. Baba, niwezeshe kwa kuwa ni wewe tunategemea. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu Victor Mandala hapo, na Mungu akutende wema. For more himizo, subscribe pale. Shalom, God bless you. I love you all. Subscribe. Mungu akutende wema. Hadi pale, amen.